Bado kuna siku 10. Kikwete, do the needful. Save this country. Save this country.
Ya, ebana, inakuwa vipi Mwana Swahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi, na kama kawaida Swahili TV tunafagilia vitu ambavyo vinapatikana Afrika ya Mashariki, ni matokeo mbalimbali. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Sasa katika zile pita pita zangu kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram, nimepata video na mapicha picha ambazo zimekuwa posted na mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi, na ikumbukwe ya kuwa hapo mwanzoni mwanadada huyu alifichua vitu vingi ambavyo vinafanyika katika chama tawala cha CCM na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, akirejelea ishu ya mwanawe rais ambaye anajulikana kama Abdul ambaye anahusika kwenye visa tofauti tofauti vya uvunjifu wa sheria na vile vile kile ambacho tunachokiita ufisadi. Sasa Mange Kimambi ameposti video moja ambayo inaonyesha jengo ambalo linaporomoshwa maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Sasa ni jengo ambalo linaporomoshwa na kampuni ya Itel East Africa Limited, na ni jengo liko katika prime location, yani sehemu ambayo inafikiwa na watu wengi, na ni sehemu ambayo pia ukiangalia vizuri unapata kama kupata uwanja katika sehemu husika ni bei ghali mno. Sasa Mange Kimambi baada ya kuweka video hii na mapicha picha hizi akaandika hivi: ndugu zangu, lazima mchukue nchi yenu tarehe 29, hakuna namna. Hii ni moja ya magorofa yanayoporomoshwa Kariakoo na kampuni ya Itel East Africa Limited, tena prime location. Hii ndio kampuni ambayo inamiliki magari ambayo tumeyabamba ndani ya nyumba ya mtoto wa mgombea urais wa CCM, which means kampuni ni ya mtoto wa mgombea urais wa CCM pamoja na mgombea urais mwenyewe. Kwa kifupi, Kimama na familia yake wameteka uchumi wa nchi. Swipe mpaka slide ya 3 kuona mteja wa hayo majengo. Alafu akaendelea kusema hivi: ndugu zangu hao wanapowaambia mdumishe amani, wanachomaanisha ni hizi mali zao muwalindie zikae kwa amani. Inabidi Watanzania wote muelewe hawa watu hawawezi kuachia nchi kwa amani, na moja ya sababu ni project zao kwa hizi bado zipo nusu. Wana plan kubwa zaidi za kuipiga nchi. Sasa wanaachiaje nchi na huku project hazijaisha? Hiyo mizi lazima muitumie, haiwezi kutoka yenyewe. Sasa ni chapisho ambalo limewekwa kwenye mitandao ya kijamii na mwanadada mpambanaji muite Mange Kimambi, anajaribu kuongelelea ufisadi ambao umekithiri chama tawala cha CCM na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa kwenye posti hii Mange Kimambi anarejelea jengo fulani ambalo linaporomoshwa maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, na anasema kuwa inaporomoshwa na kampuni ambayo inajulikana kama Itel East Africa Limited, na ni jengo ambalo liko katika prime location, yani sehemu ambayo ina dhamana kubwa zaidi. Sasa Mange Kimambi anasema kuwa hii kampuni ni ya Abdul na mamake mzazi ambaye ni rais, ambaye pia ni mgombea urais wa chama cha CCM Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa Mange anasema kwa kifupi, Kimama na familia yake wameteka uchumi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ameweka udhibitisho pale kuonyesha kuwa hili ni jengo la mwanawe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Abdul. Na hapo mwanzoni Mange alikuwa ameongelelea vitu vingi ambavyo vinamhusisha mwanawe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania muite Abdul, yani ile hali ya kufanya ufisadi wa kupitiliza katika serikali ya mamake mzazi Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa baada ya kufanya chapisho hili, kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hili chapisho la Mange Kimambi akijaribu kufichua jengo moja ambalo linaporomoshwa katika maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam, na ni jengo ambalo linaaminika kuwa linamilikiwa na kampuni ambayo inajulikana kama Itel East Africa Limited, na ni kampuni ambayo inamilikiwa na mwanawe rais ambaye anajulikana kama Abdul. Kwa hiyo sasa nataka kusample baadhi ya comments ambazo zimedondoshwa Kwenye timeline ya Mange Kimambi kuna huyu ambaye anajulikana kama Chig Kids 455 anasema kwa muda wa miaka 4 tu Mama Abdul amefanya ufisadi ambao ni nusu ya deni la taifa. Akaporomosha hapo emoji mbili za mtu ambaye ameangua kilio. Fefokona anasema sasa connection ya ile 2.4 billion ya vifaa vya ujenzi inaanza ku make sense. Alafu Rail 24 anasema yani tenda zote nchi hii ni za Samia na mwanaye, wanafanya kuweka geresha tu. Mfano ni kampuni ndio ilipewa tenda ya kuigiza sukari nchini. Ina maana kazi ya kusambaza sukari nchini Samia kajipa mwenyewe. Hii kampuni ndiyo inaonekana inanunua mandinga ya Abdul. Hii ni kampuni ndiyo inapromosha hayo magorofa katikati ya mji. Huno si kampuni tutaikuta wapi kwingine? Na vilevile hatujui nchi kuna makampuni kama haya mangapi ambayo nyuma ya pazia muhusika ni Samia mwenyewe na mwanaye. Bado hatujazungumzia mapapa wengine. TZ sio masikini, ila rasilimali za nchi yetu zinaliwa na wachache. Ndio maana Magufuli alikuwa anasema sisi hatuhitaji misaada wala mkopo, tunaweza kujiendesha kama nchi na mambo yakaenda vizuri tu. Sasa ni kauli yake huyu anajulikana kama Real 24. Alafu mwingine anajulikana kama Mbea underscore King anasema Mo 29 weka likes hapa, akaporomosha emoji kadhaa za fire. Alafu Kain underscore outfit amenyosha mikono juu. Huyu anajulikana kama It's Zizo 114 anasema Samia na serikali yake must go. Alafu official Tina TZ anasema huzuni, akanyosha mikono juu. Mfungua kodi Insta 2 anasema I say. Alafu Dalali Amani Ubungo Kimara MBZ anasema asante sister kwa hii code, alafu akanyosha mikono juu. Alafu Zedi Charles 9 anasema wazungu waliokuja kututawala walijenga miundombinu mingi ambayo tunajivunia mpaka leo. Utawala huu ni hatari kuliko hata wa kabla hatujapata uhuru. Alafu It's Sir Justice anasema mali zote walizojilimbikiza tutazitaifisha na tutazitumia kuijenga Tanzania mpya. Watakuwa wanaisikia Tanzania mpya wakiwa jela. Alafu D Mwana 04 anasema zimebaki siku 9, ala atufanyie wepesi, tunatoka na tutoke kwa wingi, hamna kuogopa nchi ya kwetu. Alafu akaweka emoji kadhaa za fire. Alafu Bio Life Products ameandika huyu ameshangaa. Gabriel Kita 96 ameweka mikono ya mtu ambaye amenyosha mikono juu ndio. Alafu Mohamed Kamir JR 26 ameandika wanangu Mo 29, akaweka emoji kadhaa za fire. Alafu Roya underscore man anasema hii kampuni ndio inayoingiza sukari pia ingawa ni ya simu, ila Malawi hawa watu wa visiwa wametuzoea sana. Sasa ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya mwanadada mpambanaji mwite Mange Kimambi baada ya kufichua maovu ama mengi ambayo yanafanyika nchini Tanzania. Sasa siku ya leo ameposti video na mapicha picha kadhaa ambazo zinaonyesha jengo moja ambalo linaporomoshwa maeneo ya Kariakoo na kampuni ambayo inajulikana kama Itel East Africa Limited, na ni sehemu ambayo Mange anasema ni prime location. Sasa hapo mwanzoni Mange alikuwa amepeana maelezo zaidi kuhusiana na kampuni hii na mandinga ama magari ya kifahari ambayo yalikuwa yameegeshwa nyumbani kwake Abdul, na ni magari ambayo yanaaminika yalinunuliwa chini ya kampuni hii ya Itel East Africa Limited. Na kwa mujibu wa Mange anasema hii ni kampuni ambayo inamilikiwa na mtoto wa Samia Suluhu Hassan ambaye anajulikana kama Abdul. Kwa hiyo tunajaribu kufuatilia kwa karibu zaidi ndio angalau tupate kujua hali halisi, zile hatua ambazo zitachukuliwa na kama kutakuwa na maandamano tarehe 29 Oktoba. Kwa hiyo ni Swahili TV, usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel hii yetu ambayo inakuwa kwa kasi zaidi, iite Swahili TV. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.
Hawampendi Samia, hawamtaki Samia, akijua kabisa hata huko CCM hawamtaki, lakini akafosi akampitisha kwa maslahi yake binafsi. Na pia Samia alishawahi Kusimama hadharani na kutuambia kwamba Jakaya ndio bosi wake yeye. Lakini msipofanya hivyo, ndugu zangu, hii nchi inaenda kupotea. Watu wawili nyinyi ndio watu wawili mnaweza kuokoa watu milioni 60. Do the needful. Kama ni mali mnazo za kwenda kuishi kifalme mpaka mnakufa, mnataka nini tena na hii nchi? Mnataka nini tena?